Nasema kila siku, kuna wakati itafika Mkenya hatahitaji kiongozi wa kumuongoza ama wa kumwamusa eti tuende maandamano ama fanya hivi. Itafika wakati mwananchi yeye mwenyewe atajitoa. Itafika wakati mwenyewe mwananchi atajitoa na aseme tuende tukatafuta haki yetu. Mimi mwenyewe hii uongozi umenigharimu sana. Mwanzo ilikuwa 2021 tukipishana na mzee baba yangu mzazi, nikimwambia hii serikali unasema ya William Ruto hakuna mahali itatuchukua. Akaniambia bwana, kama tunapishana na wewe hautachenga hapa, chenga nje ya compound yangu. Sasa mimi napoongea sasa, mimi nimechenga outside of the compound. Na sasa alinipigia simu juzi, jamani, akiniambia mwanangu, usiende maandamano, utawawa. Kamwambia maandamano nitaenda, hii serikali uliyoichagua wewe iniue ukuje kunishika nyumbani. Akasema ni heri nikufe mimi unishike kuliko nikusike wewe. Sasa nikamwambia sitoki Nairobi. Akaniambia njoo nyumbani tuongee. Sitoki Nairobi. Mpaka juzi akaniambia nimekuwa mgonjwa na nimetoka jana nyumbani usiku, kumbe hakuwa mgonjwa. Ananiambia bwana, nimesikia mtauawa Nairobi, kaa nyumbani kwa sababu wewe ni mtoto wangu niliyokuzaa. So wacha niseme hivi kwa wale vijana wamejitosa uwanjani kumanyana na hii serikali. Mimi I'm 39 years. Siwezi nkamanyana, yani nkamanage kukimbia sana kama kijana mdogo. Na mimi masomo yangu sikusoma sana. Nafikiri hawa vijana ambayo wamekaa kwa university wanajua hii serikali, wanajua ujanja wa serikali. Sasa imefika mahali vijana wamesema, kama Ruto yeye mwenyewe alisema vijana bodaboda, mama mboga, amekosa kutimisha, itakuwaje hii mswada aseme sasa nimeamini ya kwamba vijana wanataka demands, so tukae chini tuongee. Sasa nataka nimwambie Mheshimiwa William Samoei Ruto, namuita mheshimiwa kwa sababu ni jina yake tu. Imefika wakati Wakenya wameamua, sio vijana tu, Wakenya wameamua hawana imani na serikali inayoongozwa na wewe. Itafika sasa, hata si Nairobi tu, itafika huko nyumbani. Hata sisi tulienda kumsalimia Mheshimiwa Saidi Janda kidogo, juu nilikuwa hapa Nairobi, niliambia jamaa, mnaweza manage kumsalimia mzuri? Wakasema wacha tujaribu, lakini hawakumsalimia mzuri. Juzi ameenda amekaa, amewadanganya watu wa Nyaribari Chache ya kwamba kama ningejaribu kusema no, eti kuna hospitali ya kansa ilikuwa inaletwa Kisii, hiyo tungenyang'anywa. Sijui kuna barabara 125 kilomita, hiyo lami tungenyang'anywa. Watu wa Nyaribari Chache hawalipi ushuru, wangenyang'anywa hizo barabara kwa sababu ya kupiga no. Hiyo kitu nataka niseme kwa Mheshimiwa Ruto na hiyo serikali yako. Na kuna mtu ambaye alikuwa anasifu sana Gachagua, Gachagua eti Gachagua. Gachagua, nani alikuwa anamjua Gachagua? Mimi nilianza kumjua Gachagua 2021 wakati Ruto amesema ndio running mate yake. Huyu mtu si kiongozi. Ukimuona matamshi yake ni ya ukabila tupu. Sisi tukiuawa, tukiwa maandamano ya 2023 hiyo finance, anasema sisi ni machangili, wanatuita machina. Wakati huo alikuwa anatuita machina, lakini sasa anajaribu kusema Wakenya, ndugu zangu, sijui nini. Nataka niseme hiyo serikali imefika wakati wa kwenda nyumbani ipumzike. Serikali hichi ambaye itajali mwananchi, ambaye itakuwa na maono ya mwananchi. Hatutakuwa na serikali ambaye hawa wabunge mimi nashangaa nao. Ukijaribu kuangalia mishahara yao, nashangaa nao. Nilisikia jana hapa jamaa mwingine akisema eti sisi wale miaka kidogo ndio tumeharibu, tunasema eti kama huko nyumbani tunasema kwani mashini yako ni pistoni ngapi? Yaani kama hana pesa hatumchagui. Lakini wacha niwaambie safari hii. Safari hii tutatoa mtu akichuna machanichani kwa shamba, tumuweke bunge. Inategemea na yale ambayo ataenda kufanyia mwananchi. Imefika wakati hata mimi nimekosa imani na viongozi wangu. Kama mimi ninakosa imani na baba yangu mzazi aliyenizaa, itakuwaje niwe na imani na Mheshimiwa Ruto? Na nataka niombe Bwana Spika, ile siku tutakuwa hapa kwa mazungumzo, jameni, kila mtu ajifunge kitambaa nyeusi. Na ninaona kila siku, at least mimi nimejitolea mpaka hawa vijana wenye walikuwa wanapigania hii nchi, Nitakuwa natoa mishumaa 10 inawakishwa hapa mpaka tufanye maziko yao. Na uniambie ni pesa ngapi, niko tayari kupea. Si ati niko na kazi, mimi sina kazi. Lakini mimi kama bibi yangu anakunywa sukari, nitamwambia kwa wiki moja achana naye, wacha tuomboleze. Jambo la mwisho, Bwana Spika. Jambo la mwisho, Bwana Spika. Mimi hata sijui ninatoa pesa wapi. Kama ningekutana kwanza, ndugu yangu nashukuru, nilijaribu kukuangalia kwa TV. Wewe ulikaa sawa sawa bunge. Na Mungu kama hatakusaidia, atasaidia mtoto wako, ataingia ile bunge kutetea wananchi. Kwa sababu wacha nikuambie, nilisikia mtu akisema mambo ya intelligence. In fact, kama hujui mambo ya intelligence, achana naye. Kama hujaifanya kazi ya serikali na ujue serikali inafanya kazi yake namna gani, achana naye. Ongea siasa yenye unajua. Mambo na intelligence, mimi nimesikia kutoka Wasawa. Tangu hii Kenya ipate uhuru, sijaiona deputy president akiongea mambo ya intelligence. Na watu wanasema eti intelligence wako hapa, si wawili, si watatu. Lakini sasa utashika wangapi, my friend? Mtaua wangapi? So, nikimalizia, Bwana Spika, sitaki kuwa mwingi wa maneno, lakini nimesema ili hii nyumba ya kutoa maoni ya kusikizwa, my friend, isidharauliwe na iwe na sheria, na alafu tuwe na mpangilio mzuri. Yule ambaye atakuwa anachunga hii nyumba vizuri, tujue vile hata yeye tunamnunua sabuni, Bwana Spika. So nashukuru sana. Kwa hivyo naanza na shilingi 200 yangu kuanzia kesho, Bwana, wakisha mishumaa kwa ajili ya hao waungwana ambayo wamelala. Tunaomboleza, hatuna mijadala mingi. Tutakuwa na mijadala ya siasa baada ya maziko ya hawa jamaa wamekufa wakipigania hii nchi. Nashukuru sana, Bwana Spika.
Okay, so